Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Nyakati za utukufu zinakaribia, moshi mweupe jangwani umetokea. Wananchi wanajipiga kifuani kwa kuaminia njia sahihi na salama ambazo wanapitia. Ni kweli kuna wakati maumivu hutokea, lakini uvumilivu ndiyo njia ya kusubiria. Ni kweli Young Africans kwa sasa ni wanaume wa Tanzania wakiwa nje ya mipaka ya Tanzania huko Morocco kutafuta taji la ushindi kuelekea ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Ni kweli Young Africans wamewahi kuteseka na kunyanyasika, lakini leo ni stori kubwa barani Afrika, na hawa ndio weusi wanaojitanabaisha katika mataifa ya Ulaya kwamba ni weusi wenye nguvu ya kupambana na rangi yoyote. Ni Young Africans ambao kwa sasa hesabu zao kubwa dhidi ya AS FAR Rabat kuwachuna ngozi na kwenda kuwapika katika hatua ya robo fainali. Young Africans ambao kwa sasa hesabu zao ni moja tu, kumaliza AS FAR kuja kutamatika na kurelax New Amaan Complex. Ikumbukwe kwamba madhara ya Young Africans huonekana pale mpira unapoanza. Young Africans wana nguvu ya kupambana na asili ya ushirikiano, nguvu ya pamoja na uquality ya wote. Ni machozi ya wote, ni nguvu ya mmoja, ni performance ya team, ni kicheko kwa mashabiki. Young Africans wana uwezo wa kuibadilisha mchana ukawa usiku kwa mawazo finyu na fikra pevu za watu wasioamini. Young Africans ni klabu inayojizatiti kujikoki, kupambana na kila adui mwenye silaha kali, wao wakitumia akili na maarifa zaidi waliopewa na viongozi wao, Mungu akiwatangulia. Ikumbuke kwamba ni ardhi kubwa sana, ardhi yenye historia kubwa, ardhi ya kibabe zaidi huko Morocco, katika mji mkuu wa Rabat, uwanja wa the Stadio Olympique de Rabat, ambako Young Africans wanazichanga karata zao kwa mara nyingine tena dhidi ya hao miamba. Kumbuke kwamba Young Africans amecheza na AS FAR Rabat na kumpiga goli moja katika ardhi ya nyumbani. Je, anaweza kufunga hesabu zake dhidi ya AS FAR katika ardhi ya ugenini? Basi ni jambo la kusubiri na kutazama. Ikiwa Young Africans atashinda mechi hii moja kwa moja qualified to robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni story na simulizi zito la kusisimua ambalo Young Africans wanalisubiria, wanaomba litokee waweze kulipatia ushindi na ushahidi wa masimulizi mengi, lakini kumbuka kwamba bado haijaisha kwa Young Africans. Wanatamani kufika mahali ambapo ni pakubwa zaidi. Kunguru wakiwika, basi ujue kuna tatizo. Young Africans akiongea ujue ameliona jambo. Basi wana mawindoni hawa wakiwa wameingia huko Morocco wakimsubiri AS FAR Rabat moja kwa moja ifike majira yaliyoteuliwa na CAF Champions ili waweze kupambana nao. Kumbuke kwamba wenzao, majirani zao, watani zao Simba wakiwa wameenda upande wa magharibi mwa Angola kule kukutana na Petro Atletico de Luanda, ambako hesabu zinachanganya, kichwa kimevurugika, watu hawaelewi, masikio hayasikii, macho hayaoni, mdomo hauongei, sura zimekosa nuru. Basi tu Young Africans ndiye mtetezi wa ng'ambo, akiwa na kikosi kilichokamilika, akiwepo Djigui Diarra, Yao Satora, Mohamed Hussein, Chadrack Boka, Israel Patrick Mwenda na Kibwana Shomari, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto pamoja na Ibra Bacca, Muite Kamara Damalo, lakini pia Duke Abuya, Mudathir Yahya, Basa Alani Okello, Pacome Zouzoua, Maxi Nzengeli, bila kumsahau Delson Aurelio Dep Mary, lakini pia akiwepo Prince Dube Mpumelelo. Hujamaliza hapo, kengele ikilia imelia, ujue ngoma inatamkia na watu wanataka kupambana hatima kuipatia. Young Africans wamejisikia na nguvu wakipambania, wanaamini kwao ushindi ni lazima, lazima washinde. This is Club of Champions, Dar es Salaam Young Africans, the heavyweight class, Yellow Green Army kutoka Dar es Salaam, mitaa ya Twiga na Jangwani, bado haijaisha. It's not over until over. Young